Hey, this is Judith. Join me as we explore different food culture. And this is Nigeria Food Tour as promised. Tulitoka na marafiki zangu tukaenda sehemu panaitwa Bob Terry Area 11. Tukaanza na chai na huyo mwenye t-shirt nyeupe ni Donald, ni Mkenya, ndo alikuwa mwenyeji wangu. Huyo ni rafiki yake anaitwa George, afu huyo hapa ni mke wake anaitwa Louisa. Louisa ni Mnigeria. And that's me. Chai ilikuwa ina utajiri mwingi wa ladha mbalimbali, lakini concentration kubwa ilikuwa ni kwenye upande wa tangawizi. Ni kakikombe kadogo, lakini tangawizi tele mpaka koo linawasha. But it was super. Yes, na muda wa kula chakula ukafika, vyakula vilikuja. Marafiki zangu waliagiza vyakula tofauti ili nipate nafasi ya kuonja ladha tofauti. Nikaanza kuonja chakula cha Louisa, alikuwa ameagiza bitter leaf pamoja na ugali unaitwa semo. Bitter leaf inapikwa kama mnafu huku kwa sababu ina uchungu uchungu, kwa hiyo inaoshwa ili kupunguza the bitterness. Then nikaonja chakula cha Donald. Donald alikuwa ameagiza jollof rice. Niliipenda kwa sababu ilikuwa na viungo vingi, lakini mwenzangu pilipili, yani ni pilipili empire. Then chakula changu kikaja ni semo pamoja na bitter leaf. Nilipenda chakula cha Louisa, kwa hiyo nikaona nijaribu. Fungua kaugali kangu wako. Ugali ni mlaini. Naangalia mboga hapo, unaona ni vitetere vya pilipili vya kutosha. Hawa watu wanapenda pilipili, yani hiyo mboga ilikuwa na pilipili. Haya, tukaendelea tukala, wakati tunapiga story, Louisa ananiambia namna ya kupika. Chakula hiki kinakuja na nyama kubwa kubwa, yani hazikatwi vidogo vidogo, lakini pia nyama inakuwa na ngozi, na hiyo ni nyama ya ng'ombe, kwa hiyo ni nyama ya ng'ombe na ngozi yake. Pilipili ikaanza kunishinda, walinishangaa sana mpaka wakanipa maji. Mimi nikaendelea kupambana na chakula. Donald alinielewa kwa sababu ni Mkenya. Afrika Mashariki hatuna utamaduni wa kula pilipili kwa kiwango kikubwa hiki. Tukaagiza na catfish. Huyo catfish unamchagua, anakuwepo hai hapo hapo, unasema nataka huyu, akapikwa hivyo, unaona anakuwepo kwenye foil. Catfish anakuja na viazi vitamu vilivyokaangwa. Nilimpenda kwa sababu alikuwa ana ujusi fulani hivi, alafu alikuwa ana flavor, lakini ndio hivyo again, pilipili empire. Nilionjaonja tu, ila mimi nilipenda viazi vitamu, kwa hiyo nikawa nakula, kwa sababu mimi nilikuwa nakula samaki wangu na George, afu Louisa akawa anakula samaki wake na Donald. Kwa kweli yani nilikuwa nashindwa kuacha kumuonja pilipili ikipoa mdomoni kwa sababu ya ladha. Ladha ilikuwa amazing. Hatukumaliza huyo samaki, kwa hiyo tuliishia kumpack kwa sababu kilikuja chakula kingine ambacho ndo hicho hapo unakiona. Hiyo ni egusi soup. Egusi soup ni matetere ya maboga yanapondwapondwa kutengeneza mboga, yanakuwa yanaambatana na nyama. Nilipenda kwa kweli, lakini pia nikala na hiyo eba. Eba ni ugali wa aina nyingine tena. Louisa aliniringishia na ugali ya aina nyingi sana. Nikapata nafasi ya kuonja pia karanga hizi zinaitwa tiger nuts. Ukizila katikati ziko kama zina nazi. Ni nzuri, alafu wanaziwekea kama sukari kwa nje. Then chakula cha George kikaja. George alikuwa ameagiza kichwa cha mbuzi, kwa hiyo nikapata nafasi ya kuonja chakula chake. Sikuwa hoi sana kwa kuwa nilikuwa nadonoa donoa. Siku ikaisha nimeonja kila kitu. Burudani ikafika mezani kwetu, siku ikaisha namna hii.
Oh, everybody, kai ba jido, Allah ya biya ki kwakwa na dora. Kai.
Bye. Thank you for watching. Make sure you like, comment, share.